Kocha wa klabu ya Simba Abdelhak Benchikha ameomba uongozi wa timu hiyo kwenda kuweka kambi ya muda mfupi visiwani Zanzibar ili kujiandaa na mchezo wao wa robo fainali klabu bingwa Afrika dhidi ya Al Ahly ya Misri, na hatimaye ombi lake limekubaliwa na uongozi wa klabu hiyo. Baada ya Simba kukubaliwa na ombi la kocha wake, klabu hiyo inatarajiwa kuondoka Jumanne Dar es Salaam kwenda visiwani Zanzibar kuweka kambi kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huo, huku taarifa za ndani zikidai kwamba Simba ikiwa visiwani humo inatarajiwa kucheza michezo miwili ya kirafiki. Taarifa za kuondoka kwa Simba Sport Club kuelekea Zanzibar imethibitishwa na meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ahmed Ali, ambaye amesema kuwa lengo lao ni kumtoa Al Ahly katika hatua hii, hivyo kwa kuwa haitokuwa kazi rahisi, wanahitaji maandalizi mazuri katika sehemu nzuri yenye utulivu, na ndiyo maana wamechagua kwenda Zanzibar. Hayo ndio ambayo yamejiri kwenye michezo, ambapo klabu ya Simba Sport Club kutokea hapa Tanzania imeweza kuondoka kwenda Zanzibar kuweka kambi ili kujiwinda na Al Ahly kutokea nchini Misri, ambapo kwa maelezo ya afisa habari anadai kwamba wanavyotakiwa kujiandaa, basi wanataka sehemu ambayo ina utulivu, ambayo haina bugudhi, hivyo wameweza kuchagua Zanzibar, huku lengo lao moja likiwa ni kumtoa Al Ahly kwenye hatua ya robo fainali, lakini wao waweze kutinga haya hatua ya nusu fainali, ambapo Simba ndio ndoto yake kubwa kuingia nusu fainali klabu bingwa ya Afrika, maana ameshafika robo fainali mara nne sasa akiwa anaishi hapo hapo na kutolewa, huku kwa Tanzania zikiwa zimeingia klabu mbili tu pekee ambazo zimeingia kwenye hatua hiyo ya robo fainali klabu bingwa Afrika, na Tanzania ikiwa ni nchi pekee Afrika ambayo imeweza kuingiza timu mbili kwenye hatua hiyo ya robo fainali klabu bingwa Afrika, huku tukiwa tunajivunia mafanikio ambayo tumeyapata kutokana na vilabu hivyo kuingia vyote kwa pamoja kwenye hatua ya robo fainali.